Dili lilikujaje kujaje Mussa?
Dili hii ilianzia Nairobi kwenye kampuni moja ambayo inaitwa Blue Sky. Of course mimi nilivyosoma tu mkataba, nilivyouliza tu natakiwa nifanye nini hivi, kama hivi naviweza vyote hivi. Twende kwenye hela. Hela hii inanitosha.
Ilikuwa mwaka gani wakati umeshoot?
Hii tumefanya 2019 ndo processes zimeanza, 2020 ndo tukaanza kushoot. Kwa hiyo nimeweza kukaa kimya miaka 4 tuseme.
Hujasema chochote.
Sijasema chochote.
Moja kati ya tools za kuspread Kiswahili, Lion King moja hapo.
Na maneno yale mengi yametumika ni maneno ambayo yalikuwa yanatuzunguka sisi kwenye crew yetu.
Okay.
Masai akija akimkuta Samu amjui, anashindwa kutamka Samu, atakuita rafiki. Kwenye movie ile nimekuja kupata surprise ya kwamba rafiki limetumika kama nyani. Kuna watu wengi pia wana mind kwenye mitandao, kwa nini baboon aongee Kiswahili? Sasa ulitaka aongee nani?
Ulikula hela nzuri lakini.
Ilitokea kwamba kutaja kiasi ambacho umelipwa ni kuwatisha watu ambao unakuja kufanya nao kazi.
Karibu kwenye episode nyingine tena ya Kabrasha, na leo tunayo furaha kubwa kukuambia karibu, kwa sababu kama kawaida yetu muda na wakati ukifika kama huu tunalianzisha. Sam, uko poa?
Mimi niko jana na leo, niko fresh.
Jana nini?
Jana na leo.
Tunaye mgeni ambaye ni rafiki yetu kwa muda hivi. Sam, tumeanza kumfahamu Brother Mussa miaka mingapi sasa hivi? 10 imefika.
Amen. 10 imepita, sio imefika.
Unasema?
10 imepita.
Hivi Mussa ulianza kutuona tukiwa tuna nywele?
Yani kipindi kile nakumbuka, yani kipindi kile nakumbuka mlikuwa na issue yenu ya, yani mlikuwa mnataka kuinua sehemu ya imani ambao mlikuwa mna wazo lenu la chomoza. Yani jua linachomoza, nakumbuka mnahangaika kutengeneza logo, tuwe na jua, sijui nini.
Ah, bwanangu umekumbuka. Mussa umekumbuka.
Long, long time sana.
Long time sana yani.
Bana, tutatoboa. Kipindi kile bado hata dini bado hazijaanza kuwa, makanisa hajawa mengi.
Makanisa yajawa mengi.
Sio kama sasa hivi, kama kanisa linakuwa kama ni fursa, sababu unaona kila mahali yapo. Sasa sijui ni maovu yamezidi au la, au ni biashara ambayo ni sehemu ambayo watu hawakuiona. Kipindi kile bana tulikuwa wadogo sasa.
Sana sana sana. Brother Mussa, mimi nakufahamu kama Mussa, lakini kwa mtu ambaye anakuona mara ya kwanza leo, Mussa ni nani? Jina kamili ni nani? Lakini anajishughulisha na nini kwanza?
Jina langu hasa naitwa Mussa Mbwego.
Ndio.
Lakini kaka Mussa ilikuja badala ya kila vijana ambao unaofanya nao kazi wanakuita kaka Mussa, kaka Mussa. Nikasema kwa nini nisiondoke nalo hili?
Ndio.
Kwa sababu kama Sam wanajulikana, labda kuna watu ambao wanamuita Uncle Sam, Uncle Jimmy au Papa, lakini tunaona kwamba itaenda mahali labda atakuja atabadilika baadaye ataitwa mzee Sam.
Ni kweli. Au papa. We mzee unakwenda, wewe unakwenda mzee ni pabaya wewe.
Maana sasa hivi anasema yuko kwenye ujana.
Wewe mzee unakokwenda
Lakini kwa kweli historia yenu bana, sasa mmetoka mbali.
Ah, kaka.
Kuna picha nimeona pale mmebebana hivi, nikajiuliza hapa akitangulia mmoja na mwingine anabidi afuate au
Mzee ni neno toka ufue uko nalo kule. Ataanza yule lakini sio mimi.
Kwa maana kwamba urafiki wenu umekuwa ni urafiki ambao kwa sema ni wa kuigwa. Kama kwenye shida mmepita, kwenye raha mmepita, mmerudi kwenye shida mmepita, na sasa hivi mko kwenye hali ambayo tunasema kwenye sehemu ya busara.
Sawa. Sawa.
Hata ukiongea ni tofauti na zamani tulivyokuwa tunaongea. Unaongea unampa mtu aongee ili uweze kumjibu au uingilie katikati. Kwa hiyo ni jambo ambalo la kushukuru Mungu kwa kweli.
Sam, nikikupa nafasi ya kumtambulisha Mussa, yani umekutana na Mussa pap afu kwamba tunaomba tutambulishe kuhusu kaka Mussa, utasema Mussa ni mtu gani?
Mtu wa kazi.
Asante.
Mtu wa kazi, lakini mtu ambaye pia anapenda kufanya kazi na watu. Kuna watu wengi sana wanaojua.
Ni kweli. Ndio.
Watu wengi walioacha kufanya nao kazi kwa sababu hawajui, ila hawezi kuishi na watu.
Okay.
Unanielewa hapo?
Okay.
Na hii ni changamoto kubwa sana kwa Afrika. Afrika wengi sana tunapenda one man show. Yaani watu wakwame, utafutwe wewe uitwe ndio uje kuwa jibu. Basi unakuja pale na mbwembwe. Lakini kuna watu ambao wanashindwa kutengenezaga watu, kufanya kazi na watu kwa sababu wanaamini watapitwa.
Okay.
Unaona? Kwa sababu wanaamini atapitwa, basi anakuwa hafanyi kazi na yule mtu.
Sio Mussa. Tangu enzi hizo anaanza kukupasia kimeo, yeye akaendelea na issue zake zingine.
Safi kabisa.
Yaani mtu kama amekuamini amekuamini tu. Kwa hiyo mimi mtu akiniambia ambaye anasema ni mtu wa kazi, lakini mtu ambaye ni mpira pasi.
Sawa.
Unajua mpira pasi kwa maana kwamba mnaweza kukutana na Mussa amebeba yale magimbo yake anafanya kazi, hata sikuongeleshe.
Musa, leo kazi unayo.
Baadaye nakwambia wewe mwanangu vipi, nilipita pale ghafla, lakini nilikuwa kazini pale, kazi imeshaisha hapo, mnaongea mambo mengine. Kwa hiyo ni mtu anapenda kufanya kazi, asiyechoka kufanya kazi, lakini pia ni mtu anafanya kazi na watu.
Kwa mtazamaji wa Kabrasha, nataka nikwambie Mussa ni mtu ambaye kwenye production ya video production, audio, ni mtu ambaye anawafahamu vijana wengi hapa Tanzania. Niko sawa?
Ye, uko sahihi kabisa.
Na pia umewaona vijana wengi, umewafundisha vijana wengi. Mimi nimeanza kukuona Mussa wakati tunatumia VHS kwa ndugu yetu yule alikuwa anaitwa nani, brother nani?
Ndio David Sevuri.
David Semvuzi pale. Sasa unakumbuka Kiango yuko hapa, Mussa yuko hapa. Umetumia CD?
Yeah, na tumekuja mpaka kwenye digital.
Kwa hiyo mpaka kwenye digital hupo. Kwa hiyo katika hiyo miaka yako yote Mussa, katika hiyo miaka yako unaweza kujumuisha una experience ya muda gani hasa kwenye production?
Production nilianza mwaka 2004.
Ndio.
Hapo kipindi kile tulikuwa tunatumia VHS au mini div.
Ndio.
Nakumbuka enzi ile mnaenda kurekodi, mlikuwa na ile Sony Z7 ile, mnatafuta sehemu ya kucapture, mnakuja ofisini pale tunakuja kucapture.
Ndio. Nakumbuka kucapture.
Yani ile ilikuwa kwamba unarekodi 1 hour, unakuja kucapture 1 hour. Sio, haina mjadala.
Haina mjadala.
Kabla teknolojia kwanza kubadilika.
Alafu teknolojia yani maajabu eti one hour na capture afu bado unakuja kuedit na kile kitu tunakiingiza kwenye, ilikuwa ni kipindi kile kwa kwenye tape mini div zile.
Kwenye tepu minidiv, tulikuwa tunanunuaga sana soko la Kariakoo, ndo bei rahisi.
Nakumbuka. Maisha yameenda mbio. Mussa, umepata bahati. Labda naweza nikasema katika Watanzania ambao wamepata bahati, wewe umepata bahati. Kwa mtu ambaye unatutazama, Brother Sam Mussa, Mussa ni mtu ambaye amepata bahati ya kurusha drone kwenye movie maarufu sana. Inawezekana hata watu wa nyumbani wanatutazama hapo wameiona, hata Sam atakuwa ameiona za miaka hizo. Labda tufafanulie drone ulianza yani drone kama drone ulijifunza kwanza ama ni talent? Kuna shule ulienda kabla kwenda kwenye kitu cha msingi ambacho nataka tuzungumze leo na mtu aweze kuona? Ulianzia wapi kujifunza drone Mussa mpaka kuwa master? Kwa sababu mimi nakumbuka kuna kipindi ulikuwa unaniambiaga matangazo ya Tigo ndio yanaingia ingia, ulirusha sana drone.
Yeah. Drone nilianza, unajua kuna vipindi ambacho tunafanya Maisha Plus enzi ile, drone ndo zinaanza kuingia, ilikuwa Phantom 3. Sawa, ndo Maisha Plus Emerson Kipanya, ambao mimi nilikaa msimu wote kuanzia tunaanza kutengeneza logo ya M, tunatafuta signal tune, sawa, kwa sababu ile ilikuwa ni kama ni nyimbo ambayo inaanza tililililili, ambayo ni kama nyimbo ya Kihindi.
Maisha Plus, Maisha Plus ya Masudi Kipanya. Umefanya mule Mussa? Porini kule?
Kwa hiyo tukachukua pale tukaona kama ni signal tune.
Okay.
Lakini kwenye drone pale walikuwa wanafikiria sana, walikuwa na hamu sana tuweze kupata kijiji kwa juu, picha ya juu. Ukiangalia ndo maana tulikuwa tunatengeneza minara ile mikubwa, kamera zikae juu, vinakuwa kama vile kambi. Unajua vile vibanda vya kambi vile, ndo tulipotokeaga huko, tunatengeneza zile nguzo zinachukuliwa, tunawekwa vibanda juu.
Yeah. Vibanda vya kambi. Yeah.
And then sasa ilivyokuja sasa drone ndo zinaanza kuja Tanzania. Wao kupitia DMB, David Masudi Bonda walichukua ile wakaleta drone. Kwa the first time naona drone hivi na kuja kwenye kuja kujifunza. Pindi hiyo hamna shule. Yaani shule ni internet yako, kompyuta, unaanza kugoogle hii inatumikaje, hii inatumikaje. Of course ukianza unakuwa na uoga ikianza kuruka, lakini jinsi unavyorudia kufanya kila kitu mara kwa mara unaanza kuzoea. Mara kwa mara unaanza kuzoea. Kwa hiyo Phantom 3 ilipoonekana kwamba inatakiwa kuboreshwa, ikaja Phantom 3 Pro. Ikawa pia wameboresha kwenye upande wa kamera, GPS, nini. Kwa huko ndo nikaanza kurusha. Lakini kurusha drone hasa kama ni mimi nitakuwa ni mtu wa kwanza kuitambulisha drone katika TV.
Na nimefanya kazi nyingi sana, event kubwa nyingi za Clouds tulikuwa nafanya, na ni msimamizi alikuwaga Raymond.
Ray Tumbo.
Yeah, Ray Tumbo Tumbo. Lakini limeisha bana ile tumbo.
Ah, bado lipo we.
Limeisha bana, amejitahidi yule kijana.
Okay, safi.
Kwa hiyo unajikuta kwamba kuitambulisha drone kwenye TV watu wakajua ni helicopter imepita kijiji cha Maisha Plus enzi hiyo. Kwa hiyo hata kushtuka watu.
Enzi hizo ilikuwa wapi kijiji cha Maisha Plus? Kilikuwa ni wapi?
Vijiji vilikuwepo sehemu mbili. Ilikuwaga Kigamboni ndani ndani huko ambao tulikuwa tunafanya kama siri, and then kikaja huku Bagamoyo.
Bwana. Bwana. Du.
Sasa huku Bagamoyo ulipofika huku sasa ndo teknolojia sasa ndo ikawa imeshaanza kuwa kubwa. Kwa hiyo ndo pale sasa unasikia drone, mwite Kaka Mussa, drone mwite Kaka Mussa. Kwa hiyo pale na mimi nikawa na enjoy kwa sababu naona watu kienda comment zinakuwa nzuri, kijiji kinaonekana vizuri kwa ukubwa, eneo linaonekana ni pori kweli kweli, hamna nyumba hata moja. Yeah. Kwa hiyo ni kipindi hicho.
Da, basi mimi nikaa najua Maisha Plus kipindi kile labda Tabora huko, mimi nilivyokuwa najuaga, kumbe vijiji vya hapa hapa nyumbani ndugu yangu miaka hiyo lakini.
Yeah, miaka hiyo kwa kweli, kwa sababu of course wote tulikuwa ni wadogo na kina mabraza walikuwa wanatuambia bana someni, someni vitu tuna uwezo wa kununua, sisi tumeshaenda, hatuwezi tukatafuta hela afu tukarudi sisi tusome, nyie someni, agizeni tunanunua.
Yeah.
Kwa hiyo unajikuta kwamba unapata ile juhudi ya kujifunza. Yaani au usiogope kuharibu. Yaani wewe angalia ile safety. Sio kwamba hiyo usionekane makusudi, ila someni.
Haya, huyo ndio Mussa sasa.
Mussa, kazi yako ipi ya production ambayo umewahi kuiona ukasema huu ni unyama na watu walikuwa hawajui kama ni kazi yako?
Mara ya kwanza ni kuna tangazo la Tigo lilikuwa kama la Valentine Day ambao tulifanya Seacliff, ambayo ile kuna shot ya juu ya drone ambayo Joti alikuja akawa na mbusu mpenzi wake, alikuwa kama kimeza hivi. Na tangazo lingine lilikuwaga kubwa kabisa ni la Serengeti. Kama unakumbuka tangazo la Serengeti, mpira unapigwa unatoka Mwanza unaenda afu unakuja kuishia kwenye uwanja wa Mkapa. Ile ndo kazi ambayo ilienda na nikabidi nichukue niweke kwenye akaunti yangu, nikasema haiwezekani.
Haiwezekani.
Kwa
Shoti nimepiga mwenyewe.
sababu ile kazi ilikuwa ina changamoto moja. Director aliyokuja, yani hataki mtu wa kurudia. Yani ile sijui, maana cuts ni nyingi. Hataki mtu wa drone iwe cuts nyingi, kwa sababu drone yenyewe unakuta ina betri tatu. Inakaa sekunde labda nusu saa. Kwa hiyo cuts zikiwa nyingi anakosa kile. Kwa hiyo anataka mtu ambaye yuko perfect. Na alivyoniona, alivyokaa na mimi tukaanza kutesti, akasema nitafanya kazi na Kaka Mussa. Nikasema okay, kumbe jina la Kaka Mussa okay, bado linaenda. Nikasema kwa nini nihangaike kutafuta AKA na kati AKA nayo?
Kwa hiyo katembea na Kaka Mussa.
Nikatembea na Kaka Mussa. Lakini ile tangazo ambalo kwa kweli pia lilikuja kunipa vitu vingi. Yeah, sababu
Oh, game ina watu wengi sasa hivi. Na kila mtu anadhani production ni rahisi. Lakini kuna makosa mengi ya kiufundi yanatokea. Inawezekana kwa sababu watu hawajaamua kujifunza, hiyo la kwanza. La pili ni kwa sababu pengine inawezekana watu wanafanya ili mradi bora liende, au la tatu ushindani umekuwa mkubwa, kwa hiyo kulipua kuko kwingi. Kwa mwisho wa siku unakuta mtu anaweza sema mimi kazi naweza, wakaona Mussa ana gharama, wakamwacha Mussa wakaenda kumpa mtu. Ikuja kuangalia kazi ovyo kabisa, kwa maana ya ubora wake kazi yenyewe, lakini pia ina makosa mengi ya kiufundi kuliko. Nini unadhani changamoto ipo kwa vijana wa sasa ambao wanaingia kwenye game wakidhani kwamba Mussa ana complicate mambo, wakati kumbe game ndio inavyotaka kuwa hivyo?
Tunasema kwamba mtoto mzuri ni yule ambao anakuwa na kusikiliza wakubwa.
Okay.
Hakunaga shortcut. Yaani kama leo nakaa na Sam, nakaa na Jimmy, wananiambia hii sio sawa, fanya hivi, unajifunza. Sawa. Issue kinachotokea ni kwamba teknolojia imekuwa na utandawazi mkubwa. Unachosoma sio kwamba vyote wanakuonyesha, nyingine wanavihide, lakini inatakiwa uongeze experience, sikiliza, soma. Kwa sababu leo hii warushaji wengi wa drone wapo, lakini sio issue kurusha drone, issue ni compose ile picha ambayo inaenda kutumika. Kwa sababu Kurusha drone utarusha kama music video, music video nakwambia ni freestyle. Harusi ni freestyle. Lakini tukienda kwenye documentation ambazo ni za serious. Yaani mtu anakuwekea mpaka time watch, yani shot yako ukisikia roll anabonyeza na time watch. Alafu hujafika ule muda ambao unatakiwa. Anakuambia tukate turudie. Lazima apate ile spidi inayotakiwa.
Nataka
Umeona? Kwa hiyo ushauri wangu kwa wenye vijana sio kwamba wamekosea, kwa sababu hata mbuyu ulianza kama mchicha.
Ndio.
Sawa, ni issue bado ya kuendelea kujibrandi, kwa sababu hata leo hii tukiangalia kama rais mwenyewe Samia Suluhu Hassan amefanya Royal Tours, amekubali kuvua urais wake akaenda kuact movie, sio jambo dogo.
Jifunze.
Marais wengi wamepita, lakini kila mmoja alikuwa na awamu yake tofauti na kila mmoja alikuwa na umuhimu wake tofauti.
Kabisa.
Lakini kwa rais ambaye alichofanya hichi na kuna drone kule zilikuwepo, ni jambo ambalo bado tunaendelea tunatakiwa tujifunze. Yaani bado kuna support kubwa ya rais katika upande wetu huu wa filamu. Kwa hiyo tusibweteke wala usitoe kazi mbaya. Ukijiona kwamba kazi hauwezi, sawa, hii itakuzidi, tafuta watu, shauriana nao, tafuta watu, fanya nao, usile mwenyewe. Hiyo ndo kubwa ambalo wanatakiwa waelewe haswa.
Okay.
Kwa mtu ambaye unatutazama, tuko na kaka Mussa, brother Mussa ambaye tumeanzia nyuma kidogo ili tuweze kukupa picha halisi ya kuweza kumfahamu Mussa. Lakini kubwa ambalo limetufanya mimi na Sam kuweza kumleta Mussa hapa, Mussa amepata bahati ya kurusha drone kwenye movie ya Mufasa.
Yeah, Mufasa, yeah.
Mufasa eh? Mufasa. Hivi Mufasa inamaanisha, sio hata inamaanisha nini Mufasa? Nitamani ningejua hata maana yake kama utakuwa unaijua lakini. Sam unajua Mufasa?
Hapana.
Wewe unajua Sam, unaangalia movie.
Inawezekana maana sio, inaweza pale jina lipo lakini sio maana yake sio maana ya movie.
Okay. Mufasa ni umepata bahati kurusha drone kwenye hiyo movie ambayo imeenda duniani kote huko watu wanaiangalia. Dili lilikujaje kujaje Mussa?
Kwanza cha kwanza nasema kila kitu natakiwa mshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Lakini pia tunasema kwamba vijana tusikurupuke. Lazima ujipe time. Experience ina matter.
Sawa.
Ukijiona kwamba kazi kubwa inakuja, usiende ukatia aibu. Sawa? Tafuta watu ambao wenye experience ili uende, kwa sababu wageni wanavyokuja na hela. Sawa? Wanamtafuta mtu ambao mwenye experience. Kazi inatafutwa mtu ambao mwenye experience. Sawa? Hamna mtu ambao anakuja mtu ametoka shule afu anapewa kazi kubwa. Lazima kwanza ujitahidi kwenda. Kwa hiyo hii issue bana ilikuja kutokana na experience, lakini pia ni wadau ambao ni mabalozi ambao wanakufahamu kwamba Jimmy anafanya kazi vizuri, Jimmy ni mtangazaji bora, Samo ni mtangazaji bora, namtaka kati ya hao mmoja wapo.
Okay.
Ndipo ambapo umekuwa. Dili hii ilianzia Nairobi kwenye kampuni moja ambayo inaitwa Blue Sky. Kwa hiyo wao wadau ndio walipofika sasa wanamtafuta mtu wa drone ambao ataenda kucapture mazingira ambayo yanaweza kutumika kwenye Lion King. Kwa hiyo wao wakanisuggest niwe mimi.
Du?
Lakini hatukuambiwa kama tunaenda kushuti Lion King.
Ukuambiwa?
Hatukuambiwa. Sisi tumeambiwa kwamba ukiuliza, kwa sababu Watanzania si lazima tuulize ni kazi gani?
Kazi gani eh? Lazima hiyo.
Issue gani ili ujue jinsi gani ya kuweza kukoti. Lakini wale jamaa walikuwa waangalii sana quotation zenu. Sawa? Wao wanakwambia okay, sawa, sisi tunakuja kushuti mazingira ya Tanzania, tunakuja kushuti beauty ya Tanzania. Sehemu ambazo zenye mito, mabonde, huku maeneo ya Isimila. Kwa hiyo ukauza kazi inaanzia wapi? Isimila.
Isimila ni wapi huko?
Isimila ni maeneo ya Iringa, ni maeneo ya makazi ambayo wanaita Isimila Stone Age.
Iringa.
Ni maeneo ambayo ni sehemu nzuri sana kwa maeneo ya makumbusho ya zile pillars zilivyokuwepo.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo mpaka tunafika Iringa, sisi tunajua tunaenda kushuti mazingira. Kabla tujaanza kuingia saa ile mikataba.
Mikataba.
Tena mikataba ya ki international. Unajua kuna kitu kimoja ambacho nimejifunza.
Hollywood ile baba.
Unajua mikataba ipo, lakini kuna mikataba ya ki international. Sisi tumezoea mkataba una peji moja, lakini unakuta kule mkataba una peji karibia 6.
Du.
Kila kipengele kina maana yake. Umeona? Kwa hiyo dili ilivyokuja mpaka tunafika Iringa, tunakaa sasa tumekutana wote. Tunakuja kuambiwa jamani, Tunaenda kushuti Lion King. Watu ndo pale, ndo maana kwamba hawakutuomba quotation.
Ah.
Kwa sababu wanajua kabisa Mswahili akiomba quotation akirudi ataweza kubadilika akasema kwamba mimi naenda kushuti movie kubwa hivyo si
Nakala kejo umenipa hapa. Hata sikubali hata kidogo.
hapa. Kwa hiyo utatengeneza maswali ambayo sitofahamu nyingi. Lakini wale jamaa walikuwa wamejipanga na walikuwa na budget zao kabisa nzuri, na hamna hata mtu aliolalamika. Kwa hiyo tuliambiwa sasa Lion King sasa ndo akili inafunguka.
Ikafunguka.
Kwa hiyo unakuja bado hapo kwanza umeambiwa sawa, naenda kufanya Lion King.
Hapo hapo ulikuwa ushajaza mkataba tayari? Bado. Lion King.
Mnacho kwanza mpumue kwanza. Mnaanza kuonyeshwa picha zile kwamba mnaanza kuambia Lion King sasa hivi tunamrudisha nyuma, tumuone historia yake alivyozaliwa mpaka alipokuja kupata uking ilikuwaje. Ukimwangalia hata Baboon bado Yankee ambao anaitwa Rafiki kwa sababu kuna Kiswahili kule kimetumika. Tena Kiswahili fasaha.
Kimetumika eh? Ah, mimi sijapata kuangalia. Samu, umeangalia? Lion King?
Moja kati ya tools za kuspread Kiswahili, Lion King moja wapo.
Yeah, imefanya kazi vizuri sana kwenye Kiswahili.
Kubwa kwenye Kiswahili.
Na maneno yale mengi yametumika ni maneno ambayo yalikuwa yanatuzunguka sisi kwenye crew yetu. Kwa sababu pia tumehudumiwa na Wamasai.
Okay.
Masai akija akimkuta Samu amjui anashindwa kutamka Samu, atakuita Rafiki. Umeona? Kwa hiyo ni maneno ambayo kwenye movie ile nimekuja kupata surprise ya kwamba Rafiki limetumika kama nyani. Kwa sababu kuna watu wengi pia wana mind kwenye mitandao, kwa nini Baboon aongee Kiswahili? Sasa ulitaka aongee nani? Kwanza cha kwanza unatakiwa ujivunie Kiswahili kimetumika kwenye movie.
Kimeenda
Kimetumika kwenye movie.
Na movie nyingi sasa hivi zimeanza kutumia Kiswahili.
kabisa.
Yaani tukiangalia hata Will Smith alivyokuja nini, unaona kabisa kule kuna Waswahili. Ukiangalia wale Rangers wanaongea Kiswahili na radio call zile. Umeona? Kwa hiyo hili ni jambo ambalo lilivyofika sasa tukaambiwa kwamba tunasainisha sasa ile mikataba. Taratibu, hamna pressure.
Du. Mlikuwa mmekaa hotelini Iringa hiyo.
Tumekaa hotelini. Baada ya kula Iringa, baada ya kula kila kitu. Maana yake ni kwamba ile mikataba ungetusainisha mapema, labda ingevuja. Kwa sababu sifanyi kazi mtu mmoja, tuko wengi. Kwa sababu pia Watanzania ambao tumeshiriki, madereva nini, kila mtu anasainishwa mkataba wa kwake, lakini the rule zile ni ziko vile vile kwamba hautakiwi kuongea, hautakiwi kupost chochote, hautakiwi kuonyesha kwamba Lion King, kwa sababu kwa mfano nikitaka kumjua Sam nitamtafuta kwa hashtag.
Kwake.
Kwa hiyo watu wana monitor hashtag hii imetoka lini. Kwa hiyo watakuona pale na picha yako, na kingine kwamba wamekusanya details zote za social media yako pasipo wewe
Ka
Mapema kabisa.
mapema. Yani hiyo ni mapema kabisa, ile first wanakuambia ile first induction ile.
mapema yani.
Mtu anakuambia bana nataka nione kazi zako sijui nini. Kwa hiyo unatuma YouTube, anakuambia za Instagram sijui nini, za TikTok sijui nini. Kwa hiyo unakuta wanakusanya database yako yote.
Aya.
Yote.
Na wewe hujui wakati huo.
Afu wewe hujui, wewe unajua si kazi, nataka nione portfolio yako.
Kumbe toka kazini na jana.
Mimi nikatuma vyote, nikawa nasikilizia dili sasa. Kushuti mazingira, mbona vitu ni vingi tu, kushuti mazingira tu. Hivyo vyote ngambia mimi TikTok unaitumia kama ni sehemu tu ya kujifurahisha. Oh, it's okay, it's okay, it's not bad, we tuma tuma tu.
Tuma.
Kwa hiyo unakuta pale kujua wenzetu si wako serious. Na unapolipwa pia naona bidii uwe serious. Kwa sababu tulivyomaliza kusaini mikataba unalala hivi, yaani hauelewi, is it ni kwamba niko kwenye kitu kikubwa hichi. Unamkuta pale madirekta wakubwa ambao wa mazingira ambao wako pale, kazi yao wanadili na mazingira. Unaambiwa bana huyu ni fulani, kafanya movie fulani, kafanya bana hii jambo mjaniambia mapema.
Nasema jambo mjaniambia mapema.
Wagane na nyonga.
Wagane na nyonga.
Nyonga.
Kingine pia kilichohusiwa sana ni kushuti zile eneo ambazo zime capture. Yani zisije, yani okay, nyie picha pigeni, lakini kama mnataka picha pigeni, lakini issue ya kushuti zile sehemu ambazo zinatumika usizishuti, uziache.
Usishoot.
Okay.
Yeah. Ndio maana ukiangalia sina picha nyingi sana kwa sababu hata mkataba wenyewe ulikuwa unanibana. Wewe umelipwa, unahangaika kupiga picha za nini? Huko vacation. Kwa hiyo ni somo kubwa ambalo nililipata sana kwa huyu ambao alikuwa anatusainisha mikataba.
Kwa hiyo Mussa, ulikula hela nzuri lakini. Kwa sababu wewe umeenda kurusha drone.
Of course na
Hela ilikuwa sio mbaya.
Wanakwambia kwa sasa hivi kwamba ilitokea kwamba kutaja kiasi ambacho umelipwa ni kuwatisha watu ambao unakuja kufanya nao kazi.
Ndio. Ah?
Yaani kwa maana kwamba usiwe proud kusema kwamba nimelipwa bei gani, unawapoteza wengine ambao wana hamu
Eh.
Ya kufanya kazi
kufanya na wewe kazi. Sawa, kwa sababu kwamba ile movie ni kubwa, alafu kuna watu wengine ambao wanaweza kukuona kama vile nitamlipa shilingi ngapi.
Ah. Mtamlipa shilingi ngapi brother Mussa?
Na unakuta mtu ana kitu cha maana kabisa, anataka kuitangaza nchi kwa ukubwa wake, lakini ikifika kwa yule amefanya Mufasa, tutamweza kweli, yule amechukua madola, yule hela nyingi.
Mufasa, hela nyingi. Eh.
Kwa hiyo unakuta kwamba ni uoga, lakini kwa watu wasiogope, kila kitu kina bajeti yake.
kabisa.
Kwenye Mufasa ilikuwa na bajeti yake nzuri na hakuna hata mmoja aliyelalamika. Of course mimi nilivyosoma tu mkataba, nilivyouliza tu natakiwa nifanye nini hivi, kama hivi naviweza vyote hivi.
Eh. Eh, eh.
Twende kwenye hela, hela hii inanitosha.
Ah, ukalalaka.
Nikadondoka. Hata wanasema katika mtu ambao mimi sikusumbua, mimi nilikuwapo, mimi ni okay, kwa sababu ukiangalia siku ni nyingi, nafanya kazi siku 28.
Eh. Eh. 28. Kurusha tu drone bro.
Unashoot tu mazingira, kwa sababu movie yenyewe ina masaa 2. Wewe unategemea kwenye movie tu wenyewe kama kipindi tu unaweza kurekodi masaa 3 ukaambiwa toa 1 hour. Siku 28 mpaka 30 tulikaa kule.
Kwa mlikaa kule. Kwa mlikuwa mnashoot, mnapumzika, wana preview, wanaangalia.
Mna shoot, mna capture, mna shoot, kwa sababu kila sehemu zilikuwa zina storyboard yake. Kwa hiyo watu wanafanya kazi kwa storyboard.
Ah, okay. Kwa storyboard.
Kwa hiyo sehemu moja location unaweza kuchukua masaa 3 mpaka 4. Kwa hiyo kwa siku unajikuta umefanya sehemu 2, ambapo ukiangalia kama katika hali ya kawaida tukisema tufanye sala ya mazingira, ni siku moja tumerudi zetu mjini.
Wenzetu wako serious sana Mussa.
Unadhani userious pia unatokana na teknolojia ambazo wanazotumia hasa kwenye drone walichukua kwetu.
Drone walikuja nazo au walichukua kwetu? Okay.
Nakumbuka kipindi kile bado kulikuwa kuna ukakasi wa sheria za TCAA, kwa hiyo bado zilikuwa hawajaanza hata mafunzo sahihi.
Kurusha drone.
Kwa hiyo unakuta kwamba wanabidi watumie drone za huku ili wapunguze rules zile sheria na nini, kwa maana kwamba tunahitaji pia kufanya na watu wa Tanzania. Kwa hiyo hii pia ni fursa ya kwamba kama wao wasingekuwa wamechukua drone kwetu, leo hii Kaka Mussa asingejulikana.
Asingejulikana.
Wangekuja na drone zao wakaja wakapiga tu wakaondoka. Lakini leo hii imekuwa kama ni fursa kwangu kushiriki movie kama hii. Lakini sio hivyo, tumefanya vitu vingi, lakini hili ndo limeonekana kwa ukubwa zaidi.
Kwa ukubwa zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo kule porini madirector walikuwa ni wazungu kabisa au kulikuwa kuna Wakenya wengine wametoka wamekuja pale?
Wakenya wao ndio walikuwa ni agency.
Ah, okay.
Yeah, lakini wazungu wenyewe wa kutoka Hollywood walikuwepo, wale ambao wanadili na mazingira, mtu wa mazingira, mtu wa mimea, mtu wa majani, mtu wa nini.
Walikuwepo.
Kwa hiyo ndio maana ukiangalia movie ile kama majani, kama tukiona majani yote yako level moja.
Okay.
Majani yote yanafanana. Umeona?
Du?
Kama ukiona kwamba ni pillars yote iko sehemu moja.
Zote ziko sehemu moja. Yeah.
Ukiona ukija, hata ukija, kwa sababu tumefanya sehemu mbili, tumefanya Isimila, Stone Age na Ziwa Natron.
Ziwa Natron iko wapi hiyo?
Ziwa Natron iko Ngorongoro, ambao Ngorongoro ndo wanaisimamia Ziwa Natron, ile ziwa la magadi.
Ngorongoro. Okay. Okay. Ndio.
Kwa hiyo unakuta kwamba mimi nikiangalia hivi kwa sababu nilikuwepo, na feel proud sana pale.
Na unajua kabisa mimi huu ni mkono wangu, hii drone yangu hii ya kwangu hii.
Najua pale, najua movement hii ya kwangu. Yeah. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli nilifurahi sana baada ya kumaliza pia, kwa sababu hata ukimaliza unaondoka na tabasamu.
Yeah. Hongera sana Mussa. Tunaweza tukasema kwa hiyo kwako baada ya hapo hii mlishuti ilikuwa mwaka gani wakati mmeshuti?
Hii tumefanya 2019 ndo processes zimeanza, 2020 ndo tukaanza kushoot. Kwa hiyo nimeweza kukaa kimya miaka 4 tuseme.
Hujasema chochote wala kuandika.
Sijasema chochote. Wewe mkataba unakufunga ndugu yangu.
Wenzetu.
Wewe umesave mkataba wa international, umechukua passport, umechukua nini? Kwa sababu chochote ambacho unachofanya hivi vitu vina trend haraka.
Okay.
Na ile ambalo ni somo ambalo nimelipata la kukaa kimya.
Sekunde.
Yaani kwa maana kwamba unaweza tu kufanya hashtag moja ikabadilisha dunia.
Ikabadilisha dunia.
Kama jinsi tunavyoona vitu vina trendi, vinapanda, vinashuka, vinapanda, vinashuka. Na hivyo hivyo. Kwa kila mmoja aliheshimu mkataba wake.
Kabisa.
Wale wenzetu hawana mchezo bro. Ungevujisha hii, tunazungumza mambo mengine hapa.
Hapo sasa, hapo ukisikia tu serikali imechukua mkondo wake, tena wewe unapelekwa kwenye zile
Kwenye court zile za international kule.
unafika kule, yani unakuwa kama vile ni wanasema haramu sijui haramu sijui nini, lakini ni swala la kusikiliza na kuheshimu mikataba ya watu.
Kabisa, kabisa. Kabisa. Ya watu.
Kazi zipo, ila usipoheshimu mkataba wa mtu, hata hii mikataba yetu midogo midogo tunayopewa ni muhimu sana kuisoma na kuielewa.
Yeah. Kwa hiyo ambao unatazama KABRASHA, Mussa ni mtaalamu wa production, mimi namuitaga hivyo. Yaani ni anajua vitu vingi, mkongwe, yani anajua wala so kupepesa macho. Lakini drone ndio usiseme, yani drone hapo ndio nyumbani kwake kabisa. Mimi nilifurahi nilipoona mmoja kati ya wasaidizi wa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar kule Ikulu, Mheshimiwa Raki alipoandika akasema, nimefurahi kuona Mtanzania wa kwanza kuweza kurusha drone kwenye Lion
Lion King Mufasa.
King
Mufasa.
Sasa
Mufa, sijui hata maanisha, Mufa, sio hata maanisha, sitaki nisije nikaitukana bure.
Mufasa.
Kwa hiyo akasema najisikia furaha, lakini mwishoni hapa akasema hata nikimpa drone yangu nikamwachia sina shida na yeye. Brother Raki namfahamu, yeye mwenyewe anifahamu, lakini sisi tunamfahamu mkongwe kwenye production. Kwa kila alichokiandika nikasema okay, Mussa yuko vizuri kwenye hili, tumpe maua yake.
Mussa, katika hicho kitu alichokiongea Jimmy mwishoni kwenye paraphrase pale, kati ya vitu ambavyo ni adimu sana kwenye production ni uaminifu. Yaani mtakaa wote hapa, saa kuondoka beti lako halipo.
Sababu bwana
Mtakaa wote hapa, saa kuondoka kadi yako haipo.
kadi
Mtakaa wote, lakini kuna kitu tu kitapotea. Lakini kuna watu ambao mwisho wa siku Mussa, kutokana na ukongo wako na kufahamiana na watu, mtu akamwambia tunataka kumpa kazi Jimmy, lakini unamuelezeaje? Na unajua kusema Jimmy akienda kule jina litaharibika lako, kwa sababu inawezekana kamera ikapotea au lolote, kwa sababu watu wana talent ndio, lakini character inawaangusha. Tabia ina nafasi gani ya kufungulia milango?
Okay, tukianza na issue ya Jimmy, Raki ni mtu ambao anapenda watu wajifunze na anakuwa proud sana akiona umefanya vitu vikubwa. Hata mimi pia nimepita kwenye mikono yake ya kunifundisha kupiga picha. Aliniambia, Mussa, naye nafungua darasa, njoo uje bure usilipe, kwa sababu ni mtu ambao akikuona una passion, alafu anaona kabisa anakuhitaji akutumie, ni rahisi wewe kukufundisha. Ndio maana pale unapofundishwa unafundishwa swala la uaminifu. Swala ukikuta kifuniko kimegeuzwa juu, wewe usije ukakigeuza chini, kwa maana ukasema kimekaa vibaya. Huyu aliyogeuza juu alimaanisha labda anasubiri tone la mvua lije kudondokea kwenye kile kifuniko. Angalie tone la mvua lina ukubwa gani kwenye kifuniko. Unapokuja wewe ukakigeuza kifuniko, ukasubiri tone, hautajua lile tone lina ukubwa gani. Sawa. Kwa hiyo ni swala ambalo sehemu zote ambazo wanafundisha production, wanafundisha uaminifu, kulinda vifaa, kuwa msafi na vifaa. Unapotoka location unatakiwa uvifute, uvipange. Kwa hiyo uaminifu ni kitu muhimu sana kwenye production. Na kuto kukurupuka. Kama kitu haujui, uliza kuliko uharibu.
du.
Kwa hiyo swala la uaminifu ni swala, yani tunasema production inaenda na uaminifu.
Uaminifu.
Yeah.
Wanasema mmoja, ukiona mtu wa video au picha adaiwi kazi, ujue sio cameraman wala sio.
Sababu mjinga sana.
Hii ni kutokana na wingi wa kazi, hii inakuwa hujaeleweka, hii inakuwa ni nini hasa?
Unajua kuna shida moja ambayo nilichojifunza kipindi ambacho cha nyuma nilivyokuwa na ofisi.
Kila mtu anapenda ufanye naye kazi.
Mm.
Lakini kinachotokea watu hawaheshimu kazi za watu kutokana na malipo ya kwao. Yaani mtu anakuja na hela ndogo unaipokea, alafu kazi yake unaona haina maana, unaenda kwenye kazi kubwa ambayo ina maana.
Mm. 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 Ina hela. Mm.
Mwisho wa siku unakaa na vile vitu mpaka vinaanza kupotea.
Mm.
Ndio maana unaingia kwenye issue ya kugombana na wateja. Lakini kumbuka kwamba mimi naheshimu sana kazi ndogo na kubwa naiheshimu sana, lakini ndogo naiheshimu zaidi, kwa sababu kwenye ndogo ndio kuna network.
Mm. Mm.
Huyu ndo balozi wako wewe.
Mm.
Kama niliweza kufanya kazi nikampa 50,000 huyu, leo hii huyu atakutafutia kazi, atakwambia bana, hii kazi ina hela, wachaji vizuri. Kwa hiyo ataanza kukupa ubuyu huyu ambayo wewe ulimsaidia huku chini.
Mm. Mapema. Mm. Kabisa. Kabisa.
Kwa hiyo ni swala ambalo tunatakiwa tujifunze sana, usidharau kazi ndogo.
Mm.
Kwanza mnaga kazi ndogo.
Mm.
Yaani kazi ya mtu kikubali kufanya itreat ipasavyo.
Ushakubali.
Yaani nishakubali. Hii ni kazi ambayo, na hata hivyo, hata Rakie kipindi ambapo anafanya kazi aliniambiaga, Mussa, hamna kazi ndogo.
Mm. Mm.
Chukua kazi, ukifika kule unakutana na watu.
Ndio.
Unamkuta huyu mtu hana fedha, hana nini, amekuomba ufanye.
Mm. Okay, na watu.
Lakini ana watu. Ukifika kule utafika bana, naona umemfanyia mwenzangu huyu, na mimi naomba contact zako.
Mm.
Uko ni sehemu na wewe ya kujitangaza.
Mm. Kujitangaza.
Kujitangaza. Kwa kazi lazima ujitahidi uzitoe kwa wakati. Tena hamna mteja anachofurahi kama ni harusi, atoke ukumbini, at least apate hata picha za kwake zote siku hiyo hiyo.
Mm. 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 Siku hiyo hiyo. Mm. Wakati tuna shuti Royal Tour hapa Bongo, inawezekana tuliongea kwa sababu wa Bongo hatujui au namna gani vipi, kwa maana ya kwamba tulisema production ile ina gharama sana, na sisi tumezoea production zetu za harusi au kwenye gospel huku unashuti kwenye maua pale, biashara imeisha. Lakini ulizungumza mwanzoni pale kwamba kila kitu kina maana, yaani kama ni sketch inaonyesha tunatakiwa tushuti asubuhi kukiwa kuna umande, lazima umande upatikane. Nakumbuka kati Peter anaulizwa wakati wa interview yake, alisema ilikuwa lazima Zanzibar tupate samaki, na muda uliokwenda ulikuwa muda sio muda wa samaki.
Yeah.
Nakumbuka Rais Samia akasema inabidi tusubirie muda ambao samaki watapatikana. Kwa hiyo kuna cost ambayo si kwa sababu tu ya kushika kamera, lakini kama unasema value ya hicho kitu. Hapo kwa mfano ndio nikakumbuka hiyo issue ya Royal Tour kwamba mwenzako anataka tone la maji, wewe unakuja kulitoa, unakuja kutoa mfuniko. Kwa kwake kuna kitu amemisa ambacho kilikuwa kina value ya kitu anachokitaka. Tunawezaje kuruhusu kwenye production mawazo magumu? Tunaona kama ni magumu, kumbe ndio yanaleta utamu. Yaani kwamba bwana shot yake hii hapa inatakiwa jua wakati linazama. Kwa hiyo mchana macho na masikio tusubirieni jua wakati linazama, ndio shot inahitajika, na muda huu inabidi kuwe kuna 1 2 3 4 5. Hizo kwa mtu kwani mpaka lizame? Watu wanapenda urahisi. Kwa nini sisi tunapenda urahisi wakati tu mawazo magumu yale tunaona ndio yanatengenezaga value ya kitu? Mimi nikawa naangalia naona mtu kama Jongoo, lakini mtu akamwambia hebu angalia shot yake ya Jongoo ilikuwaje? Yaani timing yake. Yaani kuna vitu tunavyoviona pale. Sisi kwa nini tunapenda mawazo mepesi wakati wenzetu wanapenda zile tunazoziita complications. Lakini ndio utamu wenyewe ulipo. Sisi kwa nini tuna janja janja nyingi sana?
Yeah, unajua tunasema hata kwenye hii Lion King Mufasa
Mm.
ni issue ya utaratibu, sawa, kuandaa storyboard, sawa, kuondoa urahisi.
Mm. Mm.
Urahisi wa kwamba nifanye kazi nimalize, nifanye kazi ya mtu mwingine.
Mm.
Hicho ndo ambacho kitatufelisha na tutabakia kuwa hapa hapa. Kazi ya mtu ifanye mpaka yule mtu anafika sehemu anasema kumbe kazi yenu ndo ngumu hivi.
Mm.
Nadhani kuna baadhi ya watu ambao wanafanya vizuri production, tumchukulie kama Madam Lamata.
Mm.
Sawa, ukienda naye location, nilibahatika kwenda naye kumfanyia drone ile ya Kisimani, sawa, lakini ni mtu ambao unaona kabisa hapendi vitu virahisi.
Mm. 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 Mm.
Tunasema vitu virahisi vinaenda vinaisha haraka. Vitu ambavyo vinavyokuwa kwenye muda mrefu unakaa unafikiria, kwa sababu kila siku kaa ukifikiria unapata mawazo mapya, ndi kitu ambacho kinaenda kuishi.
Mm. Mm. Mm.
Leo hii Lion King imeenda kuwa kubwa na imenijua mimi. Sio kwamba nimefanya Lion King peke yake, nimefanya vitu vingine huko nyuma, lakini ile kwamba ni issue ambayo Chukua muda mrefu mpaka kuja kutoka, na leo hii output yake wanakuja kuiona inaweka value ya nchi, lakini pia inaweka value ulimwenguni kote.
Mm.
Kwa hiyo tusichukulie vitu kirahisi, tuachane na issue ya kirahisi. Hata mtu anapokuletea script yake, eka mawazo yako, kwa sababu anategemea wewe ndo unamuongoza.
Kabisa.
Yeah. Ukimwekea mawazo yako vizuri, naye ataona kabisa hapa nilitakiwa kweli kweli, ndo maana ilitakiwa kuwa hivi. Kwa hiyo unajikuta mwisho wa siku tunatengeneza production nzuri. Kingine tuwe tunanunua, tuende na teknolojia, tununue vifaa, tununue vitu ambavyo vinakaa muda mrefu, tuende na teknolojia, sababu teknolojia ndo inatubeba. Yeah.
Unamaanisha hapo inapobadilika na sisi lazima tubadilike.
Yeah, teknolojia inapobadilika na sisi tubadilike.
Kwa sababu umeanza kueleza drone ya miaka ile na sasa hivi ni tofauti.
Tofauti. Umeona?
Tofauti.
Tofauti kabisa.
Tukiwa tunamalizia Mussa, kuna vijana wanatamani kuwa kama wewe, wawe wakali kwenye drone au zaidi ya Mussa.
Au zaidi ya USA.
Drone mimi naona hatuna shule hapa. Ni kwamba ninafuata brother Mussa, Mussa amekaa kwenye tutorial zake, kasoma YouTube, kafanya mazoezi, Mussa amekuwa mkali. Darasa kwako liko huru kwa watu kuwafundisha. Hiyo fursa kwako.
Yeah, fursa ipo, lakini tunaanza kwanza na mamlaka. Mamlaka nayo imeanza kufundisha TCAA.
Mamlaka imeanza kufundisha siku hizi. Inatoa leseni.
Yeah, inatoa leseni kabisa, inafundisha na inatoa leseni,
Inafundisha sasa hivi
Na jezi mnapewa.
na jezi mnapewa na graduation mnafanyiwa
Jezi mnafanyiwa.
ya drone, kurusha drone.
ya drone. Kuna fundisho kurusha drone, lakini kwenye drone kuna issue mbili. Kuna kurusha drone, alafu kuna compose picha. Mimi naweza nikarusha drone na nikacompose picha ambayo inatumika kwenye movie.
Okay.
Wao mamlaka wanakufundisha kurusha drone. Issue ya picha utadili nao mwenyewe. Wao wanataka watengeneze misingi ya kwamba leo hii tupate mtu ambayo hataleta ajali yoyote, ajue sehemu ambazo zina madhara kama polisi, magereza, mahakama, huko kote no fly zone, wanaita prohibited. Hauruhusiwi kurusha drone maeneo yale. Kwa hiyo mamlaka imeanza hiyo jukumu. Lakini kuhusiana na kufunguka kwa mimi kufundisha watu, madarasa yapo. Nadhani kuna chuo pia ambacho True Vision wanaendelea kukijenga ambacho kitakuwepo sasa, kina base na vitu vyote, ambao kuna madirector kutoka nje wamesha approachiwa nini. Kwa hiyo unasubiri kwamba muda utapofika, sawa, madarasa yatakuwepo.
Madarasa yatakuwepo.
Lakini kwa mtu mmoja mmoja, hiyo long time sana.
True Vision ya zamani hiyo. Umenikumbusha muda sana kaka zangu wale.
Yeah, True Vision ndo imetulea sisi, na True Vision imekuwa ni sehemu ambayo Dave amekuwa amefurahi sana kusikia kwamba ni mmoja wapo ambao nimeshiriki kwenye movie ya Lion King.
Of course. Kwenye movie ya Lion King Mufasa.
Yeah.
Mussa, una jambo lipi la kumalizia ambalo unaweza ukawaambia vijana ambao wanatamani production na wale ambao wanatuangalia kwenye KABRASHA? Unaweza ukawaambia nini hasa wanapo deal na unajua kuna vijana wanachukulia poa hizi kazi. Yaani kwa mfano nitakupa mfano, watu wengi wanarusha drone lakini ukimwambia kile unachokitaka ni ngumu sana kupata unachokitaka. Mimi nishafanya production fulani ya show yangu moja, Sam anaijua. Sijaitoa mpaka leo na nimeamua kuiweka kwa sababu nimetumia hela nyingi, kwa hiyo nimeamua kwanza hizi episode zikae ndani. Nilihangaika na kijana mmoja kutaka shot ninazozitaka mimi, kwa sababu yule nilikuwa namtumia mwanzo alipata matatizo.
Okay.
Kaka sikupata ninachokitaka. Yeye kwa sababu anajua kurusha kwenye ibada, kwenye uwanja wa taifa, anajua kurusha kanisani, labda kanisa la ndani, kamaliza. When kama unataka kitu, naambia nataka drone iende hivi, irudi hivi, ifanye hivi, kaka upati.
Yeah. Nadhani kwa vijana ambao wananiangalia, lazima tujipe muda. Sawa. Ukipita kwenye akaunti yangu zote ambazo jina Kaka Mussa yenye double S, sawa, utaona kazi ambazo nimefanya. Sijaanza leo wala jana. Lakini pia tuna room kubwa. Aidha kama unaweza kujifunza mwenyewe jifunze. Ukishindwa tafuta watu wanaojua, kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi ukimuuliza Jimmy unamjua Jimmy ni nani. Hata kama hujaonana naye ukiingia tu kwenye profile yake unaweza ukamapproach, kaka mimi ni mmoja hapo bana nakufuatilia, nataka nijifunze. Kwa hiyo room ya kujifunza ni muhimu sana. Sawa, hata hizi shule zinazoanzishwa kama una uwezo nenda, zitakusaidia, kwa sababu hizi ni platform ambazo za baadaye zinakuja kukuonyesha we ni nani.
Zitakusaidia, yeah.
Hata hao madirector wa nje walianza huku chini, walikuta madirector wao wakongwe hapo.
Sana sana walikuta wakongwe na leo wao wamekuwa wakongwe.
Ndio.
Production ndio ilivyo kweli.
Ndio.
Sam, tunamalizaje?
Nadhani tukubaliane tu na Mussa anachokisema. Tujipe muda kwa ajili ya kupata matokeo makubwa. Ingekuwa Mussa amepiga shortcut leo tusingekuwa na interview.
Kabisa.
Lakini ubobevu unajengwa na uzoefu.
I like that. Ubobevu unajengwa na
Unajengwa na
Unajengwa na
uzoefu.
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 Kwa kadri unavyokuwa kwenye tasnia, kuna vitu vitanavyo ni changamoto, lakini kwa kushirikiana team kutatua changamoto zile mnakipata mnachokitaka, pale tunapata new experience na sivyo unatengenezea hapo. Matokeo ya kesho na kesho kutwa haiwezi kutupeleka haraka kiasi hicho, kwa sababu kuna watu ambao watasema tu kama alivyosema Mussa, tumeleta kazi yako. Kazi yako utakazopeka ndio hizo, umeshuti harusi, kwenye ukumbi, umeenda kushuti msiba, umeelewa? Na akienda pale anayekupa kazi ana mawazo yake. Unachoruhusiwa ni kushauriana naye, sio kumlazimisha. Yaani unamshauri, nadhani kwa hiyo hapo, hebu ngoja nishauri. 1 2 3 4 5. Lakini usimwambie kwamba wewe hujui, mimi ndo narusha drone. Atakuelezea tu.
Kwa nini Mussa watu wa drone wanakuwaga wakali sana yani?
Anakwambia tu karushie nyumbani basi.
Yaani wanakuwaga ni watata tu yani.
Kutokana na kifaa chenyewe ni expensive kwa sababu drone ni unazungumzia kuanzia milioni 2 na kuendelea.
Yeah.
Kwa hiyo mtu anaona kwamba ukinielekeza mimi nikija kudondosha hasara ni ya kwangu. Kwa sababu kwamba mteja anapokuja wewe anapokupa kazi anategemea wewe unajua. Yani anajua kabisa wewe unajua, ndo maana unaweza kukiendesha hichi kidude.
Yeye anaamini kwamba wewe unajua.
Sawa. Kwa hiyo mimi nitakuelekeza kitu ambacho. Na kingine kwamba Watanzania wengi wanaelewa, ukikutana na Jimmy atataka shot ambazo anazozitaka yeye.
Nazitaka mimi.
Umeona? Umeona? Kwa hiyo hapo inakuwa changamoto.
Inakuwa changamoto sana.
Kwa hiyo mtu anaangalia kwanza safety. Lakini hii safety inaanzia wapi? Lazima watu wajifunze, lazima watu waende darasani. Hichi ndo ambacho kitasaidia. Hata pia unafundishwa jinsi ya kuongea na mteja kwamba sehemu hii ni hatari, naomba nifanye upande huu wa huku, ili uweze kupata kile ambacho unachotakiwa kupata.
Mwana Kabrasha Jovajire, wakati tumekuja hapa na Mussa amekuja, kuna somo ametupa hao makameramani huko nyuma. Kuna mmoja amevaa kofia kainama ajifanya yuko busy na simu. Pigwa somo moja la hatari.
Kwenye Instagram wanaandikaga shule bila ada.
Shule bila ada. Sam alikuwa amekaa kimya, alikuwa anaangalia movie hivi. Baadaye Sam kuna neno kaongea akasema ukongwe, si ulisema mkongwe, ulisema uzoefu.
Pale ndipo experience huwa inajengwa.
Inajengwa.
Ukimwona kuna kitu tunasemaga kurahisisha, tuna msemo mmoja tunatumiaga kusema vijana haraka, wazee wanaijua njia.
Vijana haraka, wazee wanaijua.
Vijana wana haraka, wazee wanaijua njia.
Vijana wana haraka, lakini wazee wanaijua njia.
Wanaijua njia. Napenda sana huo msemo.
Kwa hiyo unataka kuniambia mimi mzee kwa hiyo.
Kwenye hili jambo wewe ni mzee.
Tumemaliza, tunakutakia usiku mwema na mchana mwema kwa wewe unatuangalia kupitia YouTube, hata kama unatuangalia kupitia asubuhi ya leo. Mungu akubariki sana. Till next time.